Akataja baadhi ya matendo ambayo ni bora kuliko mengine, na ndani ya matendo aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa hajjun mabrur, na hija ambaye ni mabrur. Wal mabrur huwa al maqbul, hija iliyokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hija ambaye yule anaenda kuhiji amezingatia masharti, amefanya kwa ajili ya Allah. Pili, amefanya jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Wa hajjun mabrur, miongoni mwa matendo mazuri ni nini? Hajjun mabrur. Na hadithi iliyoko kwenye Sunan ya Abi Daud pamoja na Nasai na Musnad Imam Ahmad, hadithi ya Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema kama anavyosimulia Abu Huraira, thalathatun dhaminun ala Allah, yani wapo watu watatu, ya kwamba watu wale watatu, watu aina tatu Allah subhanahu wa ta'ala amewadhamini. Yani watu watatu wale Allah subhanahu wa ta'ala akawadhamini, anawalinda, anawasimamia. Na miongoni mwa wale watu watatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja mtu ambaye wa rajulun kharaja hajan, na mtu ambaye ametoka mguu mosi mguu pili, ameenda kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Ina maana kitendo cha wewe kutoka nyumbani kwako kuelekea Maka kutekeleza ibada ya hija, utambue ya kwamba uko chini ya uangalizi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sote tufahamu binadamu wote, walimwengu wote wako chini ya uangalizi wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini uangalizi huu ni uangalizi ambao ni special, ni khas kwa watu wa design ile. Miongoni mwao ni yule aliotoka kwake akaenda kutekeleza ibada ya hija. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tunavyojua hija yake alihiji hija moja peke yake, na kuna sababu wanavyuoni wamesema ni kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akahiji hija moja. Muda huu si muda wa kubainisha sababu zile, lakini kinachotakiwa kama alivyosimulia Mtume, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabi'u baina alhajj wal umra, kithirisheni kufuatiliza baina ya hija na nini na umra, yani hijini kwa wingi, vile vile pia tekelezeni umra kwa wingi. Kisha akatoa sababu ni kwa nini ametuelekeza tukithirishe kuhiji, tukithirishe kutekeleza umra. Akasema fa innahuma yunfiyani alfaqra, hakika kuhiji kwa wingi na kutekeleza umra kwa wingi, vitu viwili vile ni sababu ya kuondosha ufakiri kwa mtu, ni sababu ambayo inamuondoshea mtu umaskini. Kadri utakavyokithirisha kuhiji, kadri utakavyokithirisha kutekeleza umra, ujue umaskini na ufakiri utakuwa mbali na wewe, kama ambavyo moto unaondosha machafu ya chuma. Fa innahuma yunfiyani alfaqra kama yunfi an-nara khubutha alhadid, kama ambavyo moto unaondosha machafu ya chuma. Kwa kithirisheni sana kuhiji mara kwa mara. Lakini utakuta baadhi yetu tangia tumehiji mwaka 2000 au mwaka wa 99 na uwezo tunao mpaka leo hatujarudi tena kwenda kuhiji. Lakini mashallah mambo mengine tunajitahidi kuyafanya, tunachukua maeneo kila sehemu, tuna magari ya kila aina, kuna majumba kila aina, lakini kuhiji milioni 15 peke yake tumeshindwa kuitoa kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada tukufu ya hija. Ibadallah, tutambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kutuuliza. Ikhwata al-amajid, hakika sisi watu tulioko East Africa tuna chance nzuri sana ya kwenda kutekeleza ibada tukufu ya hija. Maanake ukizingatia nafasi zinazotolewa na serikali ya Saudia kwa watu wa huku, utakuta labda kila nchi inapewa nafasi 20,000 mathalan, au labda 15,000, lakini watu wanaenda kuhija hawafiki 5,000. Kuna baadhi ya nchi kule ulimwenguni duniani watu wanapewa nafasi 25,000 na wanakaa zile nafasi zote zinajaa, na wanabuku mwaka kesho bado imejaa, mwaka kesho kutwa imejaa, mpaka baada ya miaka 5, baada ya miaka 7 ndio wanakuja kuambiwa siku yako imewadia kwenda kutekeleza ibada ya hija. Lakini leo hii sisi tuna fursa, nafasi zinatoka nyingi, lakini tizama, fuatilia ni wangapi wanatoka kwenda kuhiji, ni wachache mno. Nafasi nyingi zinakuwa zimebakia empty, hazijakavwa, hazijajazwa. Lakini ndugu zetu kule ughaibuni wanatamani sana fursa zile, wanatamani laiti wangekuja kuanzia safari ya huku kwenda kutekeleza ibada ya hija, lakini uwezekano huo haupo. Manake kila mtu anatakiwa atokee nchi yake. Lakini leo hii mimi na wewe fursa hiyo tunaipoteza, kesho na kesho kutwa ni neema hiyo, na utaenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile utambue unapoenda kuhiji na kutekeleza umra, unahesabika kuwa wewe ni mgeni wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Alhujaju walumaru wafdullah, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ambayo ni sahihi, amesahihisha Sheikh Al-Albani kwenye silsila la hadithi sahiha. Alhujaju walumaru wafdullah, ya kwamba wale wanaohiji na wale wanaotekeleza ibada ya umra, watu wale ni wageni special wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema daahumullahu faajabu, Allah subhanahu wa ta'ala amewaita watu wale na wakaitikia mwito. Wasaaluhu faatahum, vile vile wamemuomba Allah subhanahu wa ta'ala na Allah akawapa. Kwenye suratul Hajj tukimalizia, Allah subhanahu wa ta'ala anamwamuru kipenzi wake ambaye ni Ibrahim alayhi salatu wassalam, akimwambia waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Waadhin fi nnasi bilhajj, ewe Ibrahim, watangazie watu kunako swala zima la kuhiji. Umeshaitengeneza nyumba yangu kama nilivyokuamuru, simama watangazie watu wawe ni wenye kutekeleza ibada tukufu ya haji. Wito huu Ibrahim ameutangaza kama alivyoamuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, wewe umeitikia wito huu? Je, umeitikia wito wa Allah kupitia mtume wake Ibrahim alayhi salatu wassalam? Allah anatuambia fatabi millata Ibrahim hanifa, ifuate mila ya Ibrahim, mila iliyonyooka. Je, umefuata mila ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam? Ibrahim alitangaza, wanavyuoni wanasema Ibrahim alipoamuriwa vile na Allah subhanahu wa ta'ala aliuliza, ya Rabbi, e Mola wangu, kivipi mimi nitawatangazia watu hali ya kuwa sauti yangu haifiki popote? Allah akamwambia, we tangaza na si ndio utakayefikisha. Wanasema wanavyuoni Ibrahim alayhi salatu wassalam alipanda ile sehemu inaitwa makamu Ibrahim, na baadhi yao wakasema alipanda kwenye Hajar al-Aswad, na wengine wakasema alipanda Safa, mlima wa Safa, na wengine wakasema alipanda Jabal Abi Qubais. Kisha akatangaza akisema, ayuha nnas, ayuha nnas, enyi watu, enyi watu, inna Allaha attakhadha baitan fahujju, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kateua nyumba, basi nendeni mkatekeleze hija kwa kuitembelea nyumba ile. Inna Allaha attakhadha baitan fahujju, Allah kateua nyumba, kachagua nyumba, kwa nendeni mkatembelee nyumba ile kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Wanavyuoni wanasema baada ya Ibrahim kutangaza maneno yale, tawadhaat aljibal, milima yote ilinyenyekea, ile sauti yake ikafika ardhini kote, kila sehemu. Bali wanasema wanavyuoni, sauti ile ya Ibrahim alayhi salatu wasalam iliingia hadi kwa watoto walioko matumboni mwa mama zao, bali wale walioko migongoni mwa baba zao, na wote ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawaandikia kuhiji hadi siku ya Kiyama, sauti ile walisikia na wakasema labbaik allahumma labbaik, kama alivyosimulia Ibn Abbas pamoja na Sa'id bin Jubair na kathir min salaf. Na maana huu ni wito ambao Ibrahim alayhi salatu wasalam alitangaza. Je, sisi tuko tayari kufanyia kazi wito huu? Kwa kuanzia sasa jipange, akhi fillah, wewe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala akakupa uwezo, jipange, jipange kuanzia sasa hivi. Bado kuna siku 29 mbele. Kama Allah akakujalia uwezo, toka nenda ukatekeleze ibada tukufu ya hija. Ni milioni 15 peke yake ya Kitanzania, na wewe unamiliki zaidi, maanake Allah akakupa vitu vingi. Una uwezekano wa kuuza moja katika gari zako au moja katika viwanja vyako ukaviachia, lakini nenda katekeleze ibada tukufu ya hija, na wallahi utakaporudi Allah subhanahu wa ta'ala atakupa mbadala. Tabi'u baina al-hajj wal umra fa innahuma yunfiyani al-faqra kama yunfi an-nara khubutha al-hadid. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha برحمتك يا أرحم الراحمين. وقد قلت ما قلت واستغفر الله إنه كان غفارا. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.